Ngala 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 na mabango oete na gesi oete wa akwala ngala aina gesi ekyo chukelo mbima bope bo bole boshamba wana bato gesi ndale aya.
Ale aya.
Sasa kama etu ele ayobo na chikwa ngala bile. Tomo mala kama tushi keskese tushi normal janja nesto. Wewe kwanza huku mjanja, huku mjanja gani? Nakuuliza huku mjanja gani wewe? Mjanja wa kuvaa kanzu? Mjanja anavalaka kanzu za kike, wewe ni mwanamke. Muache vyote hivi vya kuvaa wa ndugu zangu. Na bidobido mimi siko hapa nikutukane, ila nataka nikuelimishe. Maana usinione mtandaoni ulinichafua sana. Nataka nikwambie hivi. Acha kuvaa kanzu za kike.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV, naitwa Gatopazi JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview nimekusogezea kiongozi ambaye ni Dingo Machine. Nataka nizungumze naye kwenye siku ya leo, nimemkuta anachoma makopa bwana, afu tena kwenye gesi kwa ni vitu vya kushangaza sana. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili kupata taarifa kila itwayo leo. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Mani. Tuondoke duniani chao. Zasboy.
Salama sana, salama.
Umeamkaje?
Tumeamka vizuri, tuko vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu vyenye ametupa uhai wa siku ya leo. Lakini sisi hatuko kitu ambao wale ambao walioacha dunia hii, yani wale wafiwa ambao walifiwa na wandugu zao. Haya.
Nimekukuta unachoma makopa afu nimeshangaa makopa amechoma kwenye gesi, sielewi na sijawahi kuona.
Sasa wewe hauwezi kuona kwa sababu wewe ni mshamba mshamba, alafu mimi nimezaliwa kwanza mbele yako. Sisi ndio wazee wa kale. Gesi sio paka upige chakula tu ama kusonga ugali ama kupiga wali. Gesi hata makopa unatakiwa uchome. Maana mimi nilianza kuchoma haya makopa ilikuwa mwaka wa 87 pale Baraka. Nilikuwa pale Baraka. Gesi zimeanza miaka ya zamani sana.
Miaka ya zamani sana.
Sasa wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 2009, 2010.
2010, pole sana, pole. Mimi nataka niseme tu watu wasio washamba washamba ya kwamba gesi inapiga chakula, gesi inapiga tu ugali, ubwabwa, vitu vingine, hata kopo unachoma Kwenye gesi.
kwenye gesi.
Wewe unaona ichomee wapi sasa wewe?
Inaweza kutumia kwenye makuni nini fresh, kwenye mkaa, lakini kwenye gesi hivi sijawahi kuona.
Amna, wewe Wewe si ni kitoto kidogo tu, wewe ni kitoto kidogo. Umesema umezaliwa 2000, sijui kama mbili kama 2000 bure. Mimi nimezaliwa mwaka wa 78, sasa hivi na miaka 48.
48.
Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kanibishia kwa sababu hakuna yeyote aliyonizaa hapa duniani isipokuwa baba yangu Laurent na mama yangu mzazi basi.
Basi.
Wengine wanajua jua hivi, lakini mimi nataka niwaambie hivi. Gesi wa ndugu zangu inachoma hata kopa. Hata nyama ya paka huku itaivya vizuri, wale ambao wanakulaka paka, hata mbwa. Mimi niko hapa, mimi nachoma choma na utaonja tu, utaona utamu wa gesi.
Lakini mimi sijui hata umeweka chumvi, umeweka nini, yaani unaona umepiga kafukafu bila mafuta bila nini.
Aya, si unajua mtu akiwa mgeni usiuliziulize sana, bwana mboga hujaunga nani Chumvi hapa sio kwako bwana.
Chumvi.
Wewe umenikuta kama mimi nimechoma kopa langu hapa. Labda mimi sikulaki chumvi. Wewe utaweza kaniambia vitu gani sasa?
Samahani sana kwa kuanza comment vyakula ambavyo mimi havinihusu.
Haya, basi kama hivi havikuhusu, ngoja vinavyotuhusu sisi tuvifanyie kazi.
Lakini kama inaungua ungua hivi.
Si ndio maana nimekwambia hapa sio kwako. Mimi ndio napiga chakula changu. Wewe mwana, wewe kwanza ule shamba nimotaki bora batoko chane babembe bino. Gesi teke ote alapaka bya ole no simi ima. Shike gesi ekyo ate fundo nake ela ate funde. Onake ela obaba kyo la nyama tatobwa mumangoki ala ta nyama. Ogesi ono.
Mbona moto ni mwingi sana kwenye gesi? Huoni kama itakuletea madhara labda afu upepo umekuwa ni mwingi?
Nipunguzie huku, nipunguzie. Mimi
Nikupunguzie na kati unajua ndo ulitumia.
wewe umejua kama mimi nimeshakuwa mzee, labda nitaweza kuja kufanya vitu vingine. Punguza kidogo.
Vitu vingi. Tupunguze kama hapa hivi.
Hapo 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 hapo.
Hapa itakuwa vizuri eti.
Hapo hapo itakuwa vizuri.
Haya. Sasa unawaambia watu nini? Maana watu wameona kwanza first one, tuseme mara ya kwanza labda kuona unapikia chakula kama makopa.
Kwenye gesi. Alafu unasema kuwa Samahani, kuchoma
Kupiga ama kuchoma? Wewe kweli ni kitoto kidogo kweli. Twende twende twende.
ya kuchoma labda makopa kwenye gesi, alafu unasema kuwa gesi inaweza kupikia kila kitu. So sisi tunaona kama ina madhara hivi ndani yake.
Kitu kinachoitwa moto hakina madhara kwa sababu hata chai watu wanachemsha kwenye moto. Ingelikuwa moto ina madhara kwenye mambo ya kula, basi hivi watu wangekuwa wanatumia chakula kwenye moto. Ila moto una madhara, kuripuka, kuunguza nyumba, ndio madhara ya moto. Lakini kwa kupika chakula, moto uko sawa tu, uko fresh kabisa, uko fresh yani.
Ya moto. Chakula. Uko fresh yani. Unaweza kwanza tuionje basi ambayo imechoma kwenye gesi.
Sasa wewe utaanza kuonja na wakati mimi ambaye napiga chakula bado sijakionja.
Ndio nakwambia uanze kuonja afu mimi ndo ni nimalizie.
Nitaonja kwa kadogo tu kwa sababu naona bado bado kuivya, lakini wewe ni mshamba kwa sababu wewe hujawahi kuona mtu anachoma kopa kwenye gesi.
Bado sijawahi kuona ndo.
Sasa nyinyi mtaikaikana huu shamba mpaka lini?
Jamani, hata kama sio kwangu lakini inaungua.
Inaungua hapa si ni kwangu bwana. Wewe ni mgeni tu, wewe kaa hapo.
Kwa hiyo niachane navyo.
Achana navyo kwa sababu hapa sio kwako kukuhusu bwana.
Unaweza kunionjesha na mimi kidogo?
Wewe utaonja baadaye akija hivyo. Mimi ndio natakiwa niangalie sasa kama chumvi imekolea kolea vizuri.
Unatumia labda mfumo gani wa kuchoma kama hili kopa?
Mimi si ni mtaalamu bwana, mimi nimezaliwa mbele yako bwana, ni lazima niweze kujua hii kopa mtu anichoma aje na itaweza ikaivya aje. Nimotaki bora batu ni bao. Hapana momango angai angai asana. Niike ala bifunde momango ike ala to gesi. Bato manga gesi ikyo chukelo mima ekyo echo cho bino. Mwana benye watu mbwa mwe bashamba sana.
Hivi inachukua muda gani labda kuchoma kopa kwenye gesi?
Mbona wewe maswali mengi sana? Inachukua kama dakika 30. Si unajua kama tunavichoma visiungue, tunavichoma kwenye utaalamu.
30. Yeah. Kwenye utaalamu zaidi.
Kwa sababu mimi nimeshawahi kuchoma samaki vizuri sana na kunukia vizuri. Mimi ni mkubwa sana kwako wewe dogo. Acha mambo ya ushamba.
Naelewa. Nakubali sana.
Acha mambo ya ushamba kabisa.
Tuzungu.
Mumangole ushamba, mumangole ushamba. Onakwa ngala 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 na mabango oete na gesi oete. Wa akwa ngala aina gesi ekyo chukelo mima bope. Bo bole boshamba we na bato. Gesi ndale aya.
Ale aya.
Sasa kama etu ele ayobo na chikwa ngala bile. Tomo mona kama tushi kese tushi normal.
Yenyewe. Nasikia ladha ya kopa ya Dingo ambalo mpe kwenye gesi. Unajua kupika mzee.
Kumbe ningekuwa mwanamke ungenioa. Unasikia hata ninavyochoma makopa vizuri.
Yaani natamani ungekuwa mwanamke ili na isingekuwekea mali kabisa.
Hata wewe ungekuwa mwanamke na wewe kunisifu, na mimi ningekuja kwetu tufanye mapambano. Mambo vipi?
Ya.
Watu waache ushamba bwana. Gesi iko hapa kwa ajili watu hao wanaendelea kutumia chakula chochote, hata ni nyama choma kwenye gesi.
Kwenye gesi ya.
Sasa wewe unashindwa kuchoma, unashindwa kuchoma kopa eti ni ushamba. Sasa mbona nyama unachoma kwenye gesi? Kwa nini usikonge moto wa nani, wa makuni, alafu kachome?
Kwenye gesi.
Bato bale bashamba sana. Kwanza gesi yangene sana ikela bifundo. Na njike ala ifundo gesi maomi enane na mwenji balaa. Maomi mwenji na enane. Gesi yanja ale sana teshe eno ikanga bili mutuchi bwana nukambi. Chanja ale bala ele vile ya ale sana.
Alisana. Naona kama gesi isha waka sana, tuizime.
Haya haya.
Jamani, tunazima gesi kwa sababu tusije tukaimaliza, japo kwa sio kwangu, lakini samahani kwa kujifanyia maamuzi mwenyewe.
Maamuzi inaelimisha mtu mwingine ila atoke kwenye njia ile ya upumbavu afate kuelimishiwa.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye ataweza kujielimisha yeye mwenyewe bila kuongozwa na watu wengine.
Watu wengine. Yeah. Tuzungumzie kwanza.
Anza kula makopa kwanza.
Natumia makopa lakini tujue kuwa gesi ina madhara makubwa sana. Hutaki kuitumia tena uso kwa uso hivi tena unaweka kwa juu, ni vibaya sana.
Gesi itaweza kuwa na madhara kama umepitilizwa kwenye mikono ya watu, kwa sababu watu wengi wanataka kuroga watu wengine bila matatizo, na wengine wanajisifu Wengine wanajisifu ya kwamba mimi nimetaka tu nimuue atoke huku duniani, ila bora afe kwanza. Sasa tunakuuliza swali, yule afe kwa sababu wewe ufanye nini? Wewe ujue kama na wewe nani siku zako za kufa nazo zinakuja zinakusogelea.
Zinakusogelea.
Losuku lobe lobi wabongere simu tola oshekele sasa wale mataji wa nyanyi yaka hata ngo mato o mane meso obete benyi.
Tutumie. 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 Tunaongea tunatumia.
Gesi ina madhara ni kweli. Sasa ina madhara ina wakati mimi nilianza kuchoma makopa miaka ya zamani sana, wewe umesema 2000 bure ukazaliwa. Ina madhara gani? Wewe unanishinda kuona gesi.
Hamna. Hamna, nasema kuwa ina madhara kwa sababu inaweza ikarepuka. Inaweza ikarepuka maana hii waga haina utabiri wowote ule. Yeah.
Ni kweli, lakini mtu kuungua hivi ni uzembe wake mwenyewe. Hata mtu kuunguza chakula au kuunguza mboga ni uzembe kwa ule ambaye anayepiga mboga. Mboga haiwezi kuungua hivi, maana wewe hutaki kuiangalia huku kivyako vyako, labda mnasukana nywele, story sana wakina mama. Ndio matatizo yenyewe haya.
Ndio matatizo yenyewe.
Haya.
Tuzungumzie na hili. Sasa hivi yako utamu sana.
Lakini makopo niona aje utamu. Hata na mimi ambaye nimechoma naona
Japokuwa hamna chumvi lakini upo utamu.
Hapa sio kwako bwana, wewe vipi? Hakuna chumvi, wewe ulileta chumvi kwako.
Na zamani sana.
Haya basi.
Tuzungumzie na hili. Hivi inaruhusika mvulana kuvaa kanzu?
Mvulana kuvaa kanzu, labda huyu ni muuni, huyu ni shoga. Mvulana hawezi vaa kanzu au kuvaa gauni ama sketi. Unapovaa gauni wewe mwanaume au sketi, hivi yote ni nguo za wanawake. Sasa wewe mwanaume unaenda kuvaa nguo za kike. Wewe yani ule Mungu mwenyewe alikupa alama ya kiume na kumpa mtu alama ya kike, huyu Mungu amechanganyikiwa. Labda mimi naona Mungu amechanganyikiwa kwenye akili yangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa mwanaume wa wapi ambaye ataweza akavaa gauni? Tuulizane ukweli, tunataka tuviweke sawa kwenye mtandao. Mwanaume anaenda kuvaa nguo za kike, wewe ni mwanamke? Au wewe mwanamke unaenda kuvaa nguo za kiume, wewe ni mwanaume? Labda wewe mwanamke huku mwanaume kiuficho. Utuambie ukweli kama huku mwanaume wa namna gani, kwa sababu sisi tunakutambua wewe ni mwanamke, tunakutambua wewe ni mwanaume.
Mwanaume.
Labda utakuwa huku mwanaume mwanamke kiuficho ficho tu, tunaambiana ukweli.
Kiuficho ficho. Ukweli.
Na hapa duniani, acha nikwambie vizuri dogo, kwa sababu mimi nataka nielimishe.
Nakusikia mzee wangu. Elimisha baba.
Mimi kwa jina langu naitwa kuelimisha, lakini mimi siko mjuai kama watu wengine hapa duniani.
Watu
Kuna watu wengine ni wajuai sana, wanajua kuongea sana, hawataki, wawezi kuelezewa mambo na watu wengine.
Sana.
Unapompa mashauri kwake yeye ni kero, mpumbavu sana. Sasa wewe wakati unapokuwa unapana mashauri, wewe ni nani? Kwa nini watu wanakusikiliza kwenye familia? Sasa watu wanapoongea usiseme. Mtu anasema kamati, ngoja ngoja, usinikate.
Sikukati, tuendelee baba.
Kwanza makopo nionaje?
Yako utamu.
Makopa maleleshe sana. Obe wawe batu nibo totangole kama mube kanisa familia ose ola. Naona bato bakanisa basikale bose. Bakanyi bale bya olabikile. Mwatende bya longe obe longe nibo tato ataka ntwito cha swali. Sasa ola semndi waponda bato kanisa wababenyi. Wabale pa swali wabale pa Mtwana yake lwasikala. Ola sasa ujali. Owabula batu basi kanisa ose sikato na bitu bitota kisoma. Bito motaki tent. Obe wa ambechi batu. Kwa hiyo ni motaki tani bo nomian ikwata kanzu. Ole nomian feki. Yani obole nomian utusina utambwa byangeni otobwela kioficho kama kuba mbachana bile yobe nomian. Paki kwata kwata miende acha.
Achana.
Aya. Bono to lusamba sana. Nataka nimubweni bo hato gesi ono. Onakela mabango. Tona kwana ngyala.
Tona kwana ngyala.
Na gesi yo tena mabango na mobe. Ke ela nataka nishofunze nusuku. Tole anena bitu yushamba. Abata bino tumunganywa iye bembe. Tomushimwane ngo tala mwete ono. Ona kwana ngyala ngana. Longa ebe funde nyu. Choma byangene ayo sirens.
Kimya kimya kabisa. Ela ngeni osirensi. Wewe kusoma. Wewe kusoma.
Na kuna wasanii Silence.
Silence ni silence tena, kimya kimya.
Kimya kimya.
Haya.
Kuna wasanii wawili ambao tumeona mmoja amevaa kanzu ambayo ilikuwa ni juzi ameposti ambaye ni Bidobido, na kuna mwingine ambaye ameposti ni jana ambaye ni Janja Nesto alikuwa amevaa kanzu.
Janja Nesto.
Janja Nesto na Bidobido ndio walikuwa wamevaa kanzu. Sasa sijui kama usanii ndio unaruhusu kuvaa kanzu ama vipi? Kanzu la dela.
Labda twende kwenye usanii hapo ni sawa. Kanzu ya dela dela. Lakini mimi naweza sema hivi. Wakati mnapokuwa mnashuti, vaeni hata vikama vya nguo za kiume. Unasema nani huyu kijana ambaye alikuwa anavaa kanzu ya dela dela?
Bidobido na Janja Nesto.
Bwana Bidobido, mimi siko hapa nikutukane, ila nataka nikuelimishe. Maana usinione mtandaoni ulinichafua sana. Nataka nikwambie hivi. Acha kuvaa kanzu za kike. Na nani?
Na Janja Nesto.
Na Janja Nesto. Wewe kwanza huku mjanja, huku mjanja gani? Nakuuliza huku mjanja gani wewe? Mjanja wa kuvaa kanzu? Mjanja anavaa kanzu za kike, wewe ni mwanamke. Muache vyote hivi vya kuvaa wa ndugu zangu. Hatuko hapa kwa sababu ya matusi. Ila tuko hapa kuelimisha watu wengine kama na sisi jinsi tunavyoelimishwa na watu wengine.
Elimishwa.
Na ndio maana mimi nilitaka kuuliza swali. Mwanaume anaenda kuvaa nguo ya kike, wewe ni nani? Ndio maana nimesema huyu Mungu ni mpumbavu, amechanganyikiwa akili.
Kwa nini?
Hata na wewe unapata majibu. Wewe utaweza vaa nguo za kike kabisa?
Napata majibu.
Hiyo akikupa nguo ya kike libaya, utaweza vaa libaya?
Hapana. Nashindwa kuelewa na mimi.
Sasa wewe unashindwa kuelewa, unaona nini?
Ndio maana nilikuita wewe kaka mwelimishaji, kiongozi mwelimishaji.
Mimi naona mimi mwelimishaji.
Elimishaji.
Mimi naona kama ni upumbavu na ujinga sana. Sijui hilo.
Ni upumbavu kabisa.
Upumbavu sana mkubwa. Lakini tunasema mimi naona haya makopa nitayamaliza na huko naendelea kujiuliza maswali itaisha yote hii.
Utamaliza ila hujaniruhusu na mimi nichukue nyingine.
Wakati wewe ulikuwa unakula mimi nilikuwa nakuruhusu.
Unipe kingine kimoja.
Mtu anapokwenda kukota moto akokotwe na mwenzake kwa baridi yenyewe ndio itakusukuma kwenye moto.
Nakubali sana, nimeruhusika kula.
Ya kumbe umepata utamu wa kuongea.
Sema tu nikiongea hamna chumvi.
Chukua ndio ile ndugu zangu Bidobido
Nikiongea hamna chumvi. Janja Nesto.
na Janja Nesto, tuache hivi, mtaniona mtandaoni lakini sijawatukana. Hamna. Na mimi siko hapa ni watukane kwa sababu mimi nimeshakuwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Ni lazima niongee vitu vya kiutu uzima.
Mtu mzima.
Sijui kama vile mtanielewa vizuri.
Wanakuelewa vizuri, waache.
Asanteni sana.
Waache.
Muache. Na sio hao. Hata kijana wote mvuta bangi hata kuvaa nguo za kike.
Yaani wao ni wavuta bangi?
Kuna wengine ni wavuta bangi lakini hao mimi sijawaona wanavuta bangi. Na kuna wengine wa vijana wanavuta bangi kabisa. Sasa tuache hizo tabia za kuvaa nguo za kike, tunanyanyasa wakina mama na madada zetu. Na nyinyi madada zetu kuvaa suruali ya kiume huku mnyanyasaji. Kwanza mimi nitaweza kukuita kumchawi.
Mchawi tena? Mchawi kwa nini?
Ni mchawi kwa sababu mwanamke hawezi vaa nguo za kiume.
Mkoa wa kiume akivaa nguo za kike ni mchawi.
Watu wawili ni wachawi.
Jamani, tuacheni uchawi.
Asante sana.
Asante, nakubali tule makopa kwa wingi. Dingo anakuambia jiko.
Sasa wewe mgeni yako hii kidogo, mimi ambaye nilikuwa nikiungua kwenye moto yangu hii na mimi nitakula baadaye.
Ya kwako nakubali sana.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo nataka ongeze pale.
Ongeza, ongeza kiongozi.
Wakina mama wengi tunaumiza watoto wachanga sana wakati wa kulala. Wakina mama wengi wanalala kama wazoga, wanalala kama maiti. Sasa hii ni laana, kulala kama maiti. Na ndio maana utaenda kumlalia mtoto, mtoto anakufa, majirani wanakubebea,
Sifa mbaya.
unaenda kuwabebesha mzigo mbaya sana ambao wajui. Mtasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza
3:16. Mwende kusoma mpate yale hadithi ya wale wakina mama wawili waliogombania mtoto. Tunavielewa sana. Hii ndio andiko tu ambayo nimewapa wakina mama dunia mzima, kwa wote wale ambao wanajua Kiswahili.
Dunia mzima.
Mnalala kama mizoga, na ndio maana mnaoa watoto wachanga sana wakati wa kulala.
Kulala.
Hii sio tabia mzuri kulalala kama mzoga. Unaweka mkono kwenye pua ya mtoto, mtoto anashindwa hata kupumua mpaka mtoto anakufa.
Labda waga wanachoka sana mchana.
Na watoto wachanga nao wanalala sana, wana haki. Ametoka mbali sana, ni lazima apumzike kwa amani. Na wengine chango cha mwisho mwisho kabisa tumalizie malizie. Kwa ndugu zangu, tuache vitu vibaya vibaya, tusije tukaingie kwenye makosa sana, na Mungu aje akatuingize kwenye makosa. Hivi nataka kuuliza dunia mzima, amuone kama vipi vinashamiri dunia mzima, amjui hili?
Kwa nini?
Kwa nini? Watu wengine wanajibeba sana, eti watu wengine wanaishi kwenye mikono ya watu wengine. Hamna.
Hamna.
Sisi hatuishi kwenye mikono ya watu wengine. Sisi tunaishi kwenye mkono wa Mungu tu pekee. Mungu pekee. Abata nimotakite na bino totokwishano sababu ngento tomuishano omabo oma mundu yo motola ela nyo motolesi. Baba kama na shimpa mima sawa mumpa sababu Mungu wa kwa osile shonge ntu wa achwa. Lakini uitumi abya olana e obutwiki emo. Sasa wa sana imango sumbwa bange batu be nobongo wa wombwa ete bya umbwa bange batu. Nataki tatole ana chicho tabia na bakina mama ilale la bano ibe babo omiembe mwana ochipumua omulala te mzoga tomango wa makini sana na bana batolenge, bana batolenge bamu kwamanga sana sababu elenyu ilala luzembe. Omulala mwana mulela twanjali mwana abekibile twanjali obyebi wabe obo obinu ino omembe wa mwana na muetabu ya nani ya nani etabu ya wafalme wa kwanza 3 yanji omina ntoba bakina mama boss bashi mwanini binu musome mupata disi abala bakina mama babili.
Asante sana kwa muda.
Sawa, ele tunalojifunza sasa itatende tenegre negre bobe. Shikyo tena bitu tenegre negre ole bitu binikyo pangi bola batu na bino bitu baungbo kweli. Na benywange bakina baba. Pombe chicha isana kila wakati. Washikobe machana chemi ambuka tana lya emu tangu bwa yana na bana. Obu yake chenda chwe frango marudo chwe franga ina shike makamare uyake o wisola pombe na bana obe sawa to ambichibo lakini washikobe machabo lya ambuka. Iswali ni motocha. Wewe bange barumia na kanzu tu. Wewe bange barumia na kanzu tu.
Kanzu tu.
Kanzu kabisa. Umunyata bile kwanza njolo elo. Wewe tunataka yana nobe machimdo masa ete mama sa matano masantoba ule na kealia. Sango ete cholola nyanja kama olo kesi yenu wayonda efu omi ole mibi. Tushishiko bweli no beni wo bwana inanda efu omi. Ole mwicho manena nje wikela wayo anjisa onde na bana obe bujinga tu no pumbavu. Nongelo chukulo lo wa bo ba kwanza nji otoa. Ebere emo toso cha sana ile bwana na ebere te emo i. Sasa to mana ngani nondo. Enda chwe franga sokura ba bana bya ulenso tomate sugule supu yangene sa Yana etu ya mwisho apala mobengela ni kiala kiala bifunde gesi ale aya angene.
sana.
Kia ela bifunde o le make baki pompa mave o ya. Asante bingi bileo. Twataka twatende biba kina mama mulalela bana maosa. Mulalela bana maosa sana. Bingi vipindi bileo bingi vitushilonde moto michwe asante.
Asante sana.
Na wewe kula ile. Asante na Mungu atubariki kwa machache.
Amina sana. Bana, naitwa Gatovaze JR Mr. Kabrandi kadogo. Nimezungumza mawili machache na kaka mwelimishaji ama baba mwelimishaji ambaye ni Dingo Mashine, anakuambia kuchoma kopa kwenye gesi sio shida. Hapa ni Sadi TV, wekeza muda wako kwenye Sadi TV uzidi kupata taarifa kila itwayo leo. Hatupoi, hatubowi. Nyuma ya kamera si mwingine director Niga Mani. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.